Mtazamaji na mfuatiliaji wa Pazia TV, taarifa iliyotufikia sasa hivi kutoka ofisi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani DMP inasema kwamba imepokea taarifa za masikitiko ya vifo vya watumishi waimbaji wa kwaya Tarumbeta KKKT usharika wa Wazo Hili jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu hapa 2024, ambapo wamepata ajali mbaya eneo la Kilinjiko wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro baada ya gari hilo kuacha njia na kugonga karavati na kisha kupinduka, na watu watano wamefariki papo hapo na wengine majeruhi wamepelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Waimbaji hao walikuwa wanamsindikiza mwimbaji mwenzao ambaye aliagwa jana na kuelekea kwenye maziko Machame mkoani Kilimanjaro, ambaye mume wake pia ni mwimbaji wa kwaya Tarumbeta. Majina ya watu waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Mzee Chazi Mchome, mwenyekiti wa jumuiya ya Kana na mwimbaji wa kwaya kuu, Steven Temba, jumuiya ya Agape, mwimbaji wa kwaya kuu na kijana ambaye amekuwa akisaidia kuuza magazeti ya Upendo Media hapo usharikani. Mwingine ni Neema Ngusi au Mama Monica, huyu ni mhudumu katika usharika wa Wazo Hill na mwimbaji wa kwaya wa Msho. Mwingine ni Madeline Abel Mtenzi, huyu ni jumuiya ya Tumaini na mwimbaji wa kwaya ya wanawake. Na watano ni Aurelia Swai, huyu ni katibu wa jumuiya ya Safina. Endelea kufuatilia Pazia TV, hakikisha una subscribe, like na kushare ili kuendelea kupata habari zaidi za msiba huu mzito ambao umelipata Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Wazo Hill Tegeta jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapumzike kwa amani.